Shalom, shalom, shalom. Naitwa Christian Mosha. Ya leo ni Ijumaa hii, napenda kushare na wewe kuhusiana na jambo lingine moja la msingi la muhimu linalofanana na la jana kuhusiana na faith. Jambo hilo ni upendo. Upendo ni somo mama, ni amri kuu ambayo Yesu aliiacha katika amri zote zile za Agano la Kale, amri kuu ya Agano Jipya ambayo ina fulfill, inakamilisha amri zote, upendo. Watu wengi wamekuwa ni waombaji sana, ni wanafuatilia neno, wanafuatilia series za mafundisho, seminars, lakini moja kati ya somo la muhimu au ukifanya hicho unakuwa kama umefanya vyote, unapoishi katika love ya Kristo, unapoishi katika upendo wa Kristo. Nimeona watu ni waombaji sana, lakini lile pendo la Kristo halifunction kwao. Still you are nothing katika prayer zako. Biblia inasema kwamba hata niwe najua lugha za mbinguni, lugha za malaika naweza kunena, lakini kama sina upendo mimi si kitu. Hata niwe naweza kutoa unabii, hata niwe naweza kutoa maarifa ya Mungu ninayafahamu, lakini kama sina upendo mimi si kitu. Tembea katika pendo la Kristo, penda. Hakikisha kwamba hakuna mtu ambaye unamchukia ndani yako. Hakikisha kama hakuna mtu ambaye ndani yako hauwezi kuzungumza naye, hauwezi kuongea naye. Hakikisha hakuna mtu ambaye hauwezi kusemeshana naye. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania kwamba tafuteni amani na watu wote, find peace to everyone. Tafuta amani na watu wote na huo utakatifu, maana bila huo hakuna ambaye anaweza kumwona Mungu bila huo. Kwa hiyo haijalishi unaomba kiasi gani. Na upendo, katika upendo ndio kuna mafanikio. Lazima uwe na ufahamu wa kuwatanguliza wengine. Ufanye vitu, omba kwa ajili ya wengine. Anza, tanguliza.